Ni taarifa hiyo ya Nurdin Selemani. Jeshi la polisi linawashikilia watu wawili wakihusishwa kutumia vibaya jina la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ili wapate unafuu wa kodi kwa kutoa bandarini matrela 48 yaliyoagizwa na kampuni ya NAS. Watu hao wamekamatwa baada ya Waziri Mkuu kufika bandarini Dar es Salaam na kuona matrela hayo yakitaka kutolewa kinyume na utaratibu, huku akisema atakayethubutu kufanya hivyo akamatwe. Rahabu Fredi anatueleza zaidi.
Waziri Mkuu alifika bandarini na kupokelewa na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa pamoja na Mkuu wa Jeshi la Polisi Simon Sirro, ambapo akaanza kuhoji kutumika kwa jina lake.
Samuel, nani alisema amewasiliana na waziri mkuu?
Kuna mtu mmoja aliwahi
Hata mimi sikuwepo, ni Msuya, naambiwa Mr. Msuya, lakini sikuwepo hiyo wakati wanatamkiana hayo.
Lakini mwenye mamlaka, na ulipokuwa unazungumza na ile sauti ya nani sijui Mogas sijui nani.
Ni huyu bwana. Nani yule bwana?
Imesikika ukisema kwamba ukampa simu mwingine ambaye ni Bahuan. Bahuan ni nani?
Baman.
Mimi ndio mwenye Bama, yes.
Bama. Na ndio ulikuwa unazungumza. Unasema tulishafikisha kwa waziri mkuu.
Ni barua ambayo tuliandika mheshimiwa.
Nikuwekee clip. Nikuwekee clip uliokuwa unazungumza.
Punde baada ya mahojiano hayo, Waziri Mkuu Majaliwa akatoa agizo kwa IGP Sirro kuwakamata watu wawili waliohusika.
Hebu mchukue huyu na yule.
Sasa
Watoe maelezo ya kwa nini kampuni yao walitumia majina ya viongozi wa juu wa taifa kuidanganya mamlaka bandari na kuisukuma mamlaka zetu kwa lengo la kupata unafuu wa kulipa kodi wakiwa hawastahili kulipa kodi nafuu.
mheshimiwa.
Sasa hatuwezi kuwa tunakaa na kundi la watu mnatumia majina ya watu huku chini
Mimi sijasema hivyo mheshimiwa. Samahani.
alafu mnaleta usumbufu kwenye mamlaka zetu ambazo tunazisimamia.
Kusema ukweli mheshimiwa, sisi hatujatamka hilo jambo.
Mheshimiwa, hatujasema hivyo.
Kila kitu tutajulikana.
Swala jingine ambalo linamgusa Waziri Mkuu ni kutaka kudhoofishwa kwa uhusiano wa Tanzania na Uturuki kutokana na mfanyabiashara huyo kutolipa fedha aliyoahidi.
Ubalozi wa Uturuki unafanya biashara na Tanzania. Ubalozi wa Uturuki wanawaamini sana Watanzania. Lakini sasa wanafika mahali tunapoteza uaminifu kwa sababu ya wafanyabiashara hao. Mfanyabiashara huyu ameenda Uturuki kununua haya malori kwa makubaliano kwamba atalipa 30%, alafu 70% atakuja akija akishafika Tanzania, na haya akishafika atalipa 70% ili aletewe bill of lading. Na huwezi kupata original bill of lading kama hujalipa 70%. Lakini mpaka leo hajalipa ile 70%. Lakini haya malori tayari yalishaingia hapa na alikuwa anatoka. Na yanatoka na ameshapata usajili hapa, ameshapata usajili.
Watuhumiwa hao wa kutumia vibaya jina la Waziri Mkuu, Bahman na Samuel, wakaishia kwenye mikono ya polisi, ambapo sasa watakuwa chini ya uchunguzi juu ya sakata linalowakabili. Waziri Mkuu anafanya ziara bandarini ikiwa ni siku 4 tangu Rais Dr. John Magufuli kufanya ziara na kubaini magari zaidi ya 100 yakiwa bandarini kwa takriban miaka miwili, huku baadhi yakidaiwa kuwa yaliingia nchini kwa jina la ofisi ya Rais.